أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا أشد حبا لله. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo tunaendelea na darsa yetu, ambapo katika darsa ya jana iliyopita tumezungumza kuhusu kumpiga mtoto na kwamba kupiga sio njia ya malezi, na vile Waswahili wanavyosema ni kumtia adabu. Kwa hakika kumtia mtoto adabu ni kumfunza maadili mema. Lakini pia tukaona Imamu Ali anatufundisha marahil, hatua anazopitia mtoto na malezi au mafungamano yanayotakiwa baina ya mzazi na mtoto. Tukasema kinachotakiwa baina ya mzazi na mtoto ni mahusiano mazuri. Yale mahusiano yatajenga urafiki na hatimaye mtoto anaweza kuzungumza chochote anachokifikiria. Katika athari za tabia ya kupiga, kwa kudhani kwamba kupiga ni njia muafaka ya malezi, tulisema njia hiyo hujenga ukuta baina ya mzazi na mtoto. Ule ukuta unamfanya mtoto awe msanii kimaadili mbele ya mzazi, lakini hatakuwa na heshima na utii wa kweli kwa mzazi wake. Tuliahidi katika darsa ya leo tutazungumza ni vitu gani vinavyojenga mafungamano, uhusiano mzuri baina ya mzazi na mtoto. Jambo la kwanza kabisa ambalo ni la msingi sana katika malezi ni kuwepo na upendo. Na hapa nakusudia kwamba upendo na mapenzi kama njia ya kumlea mtoto, kwa sababu upendo na mapenzi ya mzazi kwa mtoto ni jambo la kimaumbile, ni jambo la kifitra, liko kwa mzazi na vile vile liko kwa viumbe vingine visivyokuwa binadamu. Na lau kama ukiulizwa wewe, kwa nini unawapenda watoto wako? Ukweli hakuna majibu. Majibu ni kwamba nawapenda kwa sababu ni watoto wangu. Hakuna maelezo kwa nini unawapenda watoto. Sasa kwa kuwa unawapenda kwa sababu tu ni watoto, hii ina maana kwamba ni fitra, ni maumbile. Na mapenzi hufikia mahala ya mzazi kwa mtoto, hufikia mahala yakampotosha na kumtoa mzazi katika mstari. Na hivi Qur'ani ndivyo inavyotufunza, ikituambia kwamba miongoni mwa wale vijana waliouawa na Khidri alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam alipouliza kwa nini, alijibiwa kwamba tulihofia kwamba wazazi wake wawili ambao ni waumini wanaweza kumfata mtoto huyu kwa mapenzi yao kwa mtoto huyu, wakaingia katika ukafiri na kuvuka mipaka. Kwa hivyo mtoto akauawa kijana ili kulinda imani ya wazazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahusiano baina ya mtoto na wale wazazi ya mapenzi na upendo yasingetizama mipaka ya imani. Na Mungu anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya maisha ya duniani. Kwa hivyo ni jambo la kimaumbile mzazi kupenda watoto, lakini tunachokizungumza hapa ni mapenzi kutumika katika malezi. Hili si jambo la kawaida. Si kila mmoja anaweza kutumia mapenzi na upendo kulea. Kwa hivyo haya ndiyo yanayotuhusu sisi, na hii ina maana kwamba hata atakapokosea mtoto, hata atakapokosea, yale mapenzi yatumike kumkosoa na kumrekebisha. Haya ndiyo makusudio. Hivi ndivyo wanavyosema wataalamu mbalimbali, lakini ndivyo alivyotufunza Mtume. Mtume aliposema unsur akhaka dhaliman au madhuluman, msaidie, mnusuru ndugu yako, sawa sawa atakuwa ni dhalim kadhulumu au ni madhulumi kadhulumiwa. Nini maana yake? Lile neno akhaka, ndugu yako, linaonesha upendo kwanza. Mnusuru ndugu yako. Sasa akiwa ni dhalim, akiwa ni madhulumi, iko wazi, msaidie asidhulumiwe. Na akiwa dhalim, ndiyo masahaba wakasema kumnusuru akiwa ni madhulumi, hili liko wazi. Vipi tutamnusuru akiwa ni dhalim? Hapa ndipo inapokuja concept ya mtoto kukosea. Unapomrekebisha unamnusuru. Kwa wale tulioanza darasa letu tangu mwanzo, hii inatuletea ile dhana tunayozungumza kila mara ya kuwa na positive thinking. Lile kosa lisikufanye ukamchukia mtoto, mapenzi yaendelee kuwepo pale pale. Unachokifanya wewe ni kumnusuru, kumsaidia na lile kosa. Kwa hivyo Mtume alifunza hilo. Kwa hivyo kutumia mapenzi na upendo katika kulea ndiyo swala la msingi ambalo tunalitizama katika darasa yetu ya leo. Hili linajenga mahusiano mazuri baina ya mzazi na mtoto. Mapenzi, upendo ni maumbile ya binadamu, ni haja ya msingi ya binadamu. Binadamu anataka kupenda na anataka kupendwa. Ni nani anayempenda? Bila shaka ni binadamu wenzake katika hatua mbalimbali. Imefikia mahala binadamu anasikia raha pia kupendwa na mnyama. Wewe ukiwa na njiwa wako, ukiwa na kuku wako na mbwa wako na mfuga, kisha akaonyesha kuwa anakupenda, pia usikia raha. Kwa hivyo yale mapenzi hata yakitoka kwa viumbe vingine visivyokuwa binadamu, binadamu husikia raha. Kwa hivyo ni sehemu katika maumbile. Abraham Maslow katika msonge wake ule wa mahitajio ya binadamu ya msingi ameweka upendo, mapenzi katika daraja la tatu. Binadamu anahitajia kula, kunywa, kuvaa, anahitajia malazi. Haya ni mahitajio ya awali ya msingi.
Basic needs. Na yeye anasema kwamba binadamu hawezi kuhitajia mahitajio ya juu kabla hajamaliza haya ya chini. Kwa hivyo kama mtu hana chakula, hana kinywaji, hana mavazi, hana malazi, hawezi kufikiria kingine cha msingi. Haya ndio ya msingi. Baada ya haya panakuja usalama. Usalama wake, amani ni hatua ya pili. Kwa hivyo kama hajapata hivi vya kwanza, anaweza kuvunja amani. Akitoka katika amani na usalama ni love, mapenzi, upendo. Lakini mapenzi katika Uislamu yanaanzia wapi? Mapenzi katika Uislamu yanaanzia kumpenda Mungu. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale walioamini wana mapenzi zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo tunapotakiwa viongozi wa kidini, makhatibu, wazazi wawafunze Waislamu, wawafunze watoto kwanza kumpenda Mungu kabla ya kumwogopa, kwa sababu ukimpenda Mungu utapenda viumbe vyake. Kwa hivyo haya mengine yote ni matawi ya mapenzi ya msingi, nayo ni mapenzi ya kumpenda Mungu. Hapo ndipo Muislamu anapoanzia, kwanza kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha baada ya hapo kuvipenda viumbe vya Mwenyezi Mungu. Sasa katika dunia hii hakuna kitu cha bure. Hakuna kitu cha bure. Hata unapovuta pumzi tu wewe, kuna ambayo unatoa. Kwa hivyo hakuna cha bure. Unapewa oksijeni na wewe unatoa hewa chafu. Ni kupeana. Wengine wataita ni ecosystem, vyovyote watakavyoita, lakini maisha ya duniani hakuna cha bure. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Nipe nikupe, toa upewe. Ndiyo maisha ya duniani. Na vile vile unapotaka wewe upendo wa watu, lazima uwapende watu. Unapotaka upendo wa mke, lazima umpe upendo na mapenzi. Vile vile kwa watoto na viumbe vingine vyote. Mnyama aliyekupenda wewe unayemmiliki ni kwa sababu kahisi upendo na mapenzi yako kwake, na yeye akarejesha. Kwa hivyo hata mnyama vile vile hulipa mapenzi kwa mapenzi, upendo kwa upendo. Kwa hivyo hakuna cha bure. Unaweza, manake huwezi kuwafanya watu wote wakupende, lakini unaweza kuwapenda watu wote. Hili linawezekana. Huwezi kuwaridhisha binadamu wote, huwezi, lakini unaweza ukairidhisha nafsi yako na ukamridhisha Mwenyezi Mungu. Haya yanawezekana. Kwa hivyo kinachotakiwa ni kwamba upende watu wote, na ndio mafunzo ya Kiislamu, sawa sawa ni Waislamu au si Waislamu. Na pale inapotakiwa ukasirike, utakasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wataalamu wanasema unapoipenda hata kazi yako unaweza kuifanya kwa ufanisi zaidi kuliko mtu ambaye haipendi kazi yake. Mtoto akipenda hesabu atafanya vizuri katika somo la hesabu. Akipenda ufundi, mtu yeyote atakuwa mwerevu katika ufundi. Kwa hivyo ipende kazi yako, utaifanya kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo mapenzi na upendo yana nafasi kubwa katika kutengeneza na kujenga. Sasa tutizame namna ambavyo wataalamu mbalimbali wameyazungumzia mapenzi au upendo. Mwaka 95 Kuna mtaalamu mmoja wa kizungu aliandika kuhusu lugha tano za mapenzi, za upendo. Kitabu chake miaka ile kilikuwa mashuhuri sana, kikaleta mvutano mkubwa sana, hasa kwa sababu yeye alikuwa ni mwanafalsafa, kisha kaandika kuhusu saikolojia. Ilikuwa mwaka 95. Sasa yeye kaita lugha tano za mapenzi. Sasa tunataka kuona namna gani unaweza kujenga mahusiano mazuri na watoto wako kupitia mapenzi na upendo. Kaita lugha, lakini ukienda kwa wataalamu wa lugha, wao wanasema lugha lazima iwe inaambatana na matamshi, lazima iwe ni kauli, lazima yawe ni matamshi yenye maana. Na ndipo wanaposema lugha ni sifa ya binadamu tu. Huyu aliposema lugha tano zinazoashiria na kueleza mapenzi na upendo, alikusudia kwa sababu kazi kubwa ya lugha ni mawasiliano. Kwa hivyo maana hapa ya lugha ni kujenga mawasiliano yenye kuashiria mapenzi. Nauliza swali, lau kama leo hii Mchaga asiyejua Kichina amependana na binti wa Kichina asiyejua Kichaga, kuna namna yoyote ile ya kila mmoja kumweleza mwenzake kwamba anampenda? Hatujawahi kusikia kwamba lugha imekuwa ni kikwazo cha mapenzi baina ya watu wawili, kwa sababu kuna lugha zaidi ya matamshi inayoashiria upendo na mapenzi baina ya watu wawili. Kwa hiyo bwana huyu akazungumzia lugha ya upendo na mapenzi. Lugha hii inaweza kutekelezwa katika matabaka yote, baina ya mume na mke, baina ya mzazi na mtoto, baina ya kiongozi na jamii, baina ya rafiki na rafiki, baina ya viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu. Taban, lugha ya kwanza ni maneno, matamshi mazuri. Matamshi mazuri yanaashiria upendo na mapenzi. Kwa hivyo mtoto asikie maneno mazuri kutoka kwa mzazi, mke asikie maneno mazuri kutoka kwa mzazi. Huyu ameandika kitabu chake, Mtume kaeleza kabla yake mambo ya sampuli namna hii. Katika hadithi zinazopokelewa na Waislamu ni ile hadithi maarufu ya bwana mmoja aliyemwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni uhibbu fulanan, mimi nampenda fulani. Anamwambia Mtume namna hiyo, inni uhibbu fulanan, mimi nampenda fulani. Qala, Mtume akasema, fa akhbartahu, basi ukamwambia kwamba unampenda? Qala la, akasema sijamwambia. Mtume akamwambia, qum fa akhbirhu, nyanyuka nenda ukamwambie. Kisha bwana yule akanyanyuka akaenda kumfata huyo fulani. Kisha qala, akamwambia, alipokutana naye akamwambia, inni uhibbuka fillah, mimi ninakupenda kwa ajili ya Mungu. Ya akhi, ewe ndugu yangu. Na yeye akamjibu, faqala ahabbaka alladhi ahbabtani lahu, na akupende yule ambaye kwa ajili yake umenipenda. Na Mtume alikuwa akisema mara nyingi kwamba mtu akimpenda mwenzake amwambie, ndugu yangu, mimi nakupenda sana, nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hili linajenga mahusiano mazuri baina ya mtu na mtu. Mwanao kumwambia unampenda Inajenga mahusiano mazuri. Ndio tulisema mahusiano mazuri ni mwanzo mzuri wa kumlea mtoto wako vizuri. Atakueleza siri zake, atakuwa huru kuzungumza kila anachokifikiria. Mwambie unampenda. Wangapi katika sisi wamewahi kuwaambia watoto wao kuwa wanawapenda? Pengine wapo, lakini wangapi katika sisi wamewahi kuambiwa na wazazi wao maneno hayo? Kwa hivyo hapa kuna mtihani katika jamii yetu. Lakini mara nyingine si lazima umwambie wazi mkeo, mwanao kwamba ninakupenda. Unaweza kumwambia maneno yanayoashiria kumpenda. Mke wangu umependeza, mwanangu mashallah umependeza nguo hiyo. Haya yote yanaashiria pia upendo. Mashaallah, mke wangu chakula cha leo. Hata neno asante, shukrani huashiria pia upendo. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kutamka. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yake mashuhuri anasema, qaulu rajuli lilmar'ati inni uhibbuki la tadhhabu min qalbiha abada. Kauli ya mume mwanaume kumwambia mke mwanamke, inni uhibbuki, mimi ninakupenda. Mtume anasema maneno hayo hayaondoki kamwe katika moyo, katika kifua cha mwanamke. Mara nyingine mke hataki jingine zaidi ya hilo tu. Ndio Waswahili wakasema mapenzi ni kurai. Asiyejua kurai hana mapenzi. Kwa hivyo kauli nzuri tu inaweza kutuliza zile hasira zote. Namna ya kumrai ni kuzungumza, hata kama amekosea, akihisi katika kumkosoa kuna mapenzi, hawezi kuhamaki. Ulimtaka mwanao apate A, kapata C. C ni kufaulu, lakini sio matarajio. Unazungumzaje na mwanao? Kama una tabia ya kumtisha na kumpiga, hata kutoa taarifa tu za matokeo itakuwa shughuli, utajua baada ya muda mrefu. Lakini kama kuna upendo ataleta taarifa tu, kisha na wewe utamwambia, mwanangu, si haba, umejitahidi, mara nyingine inshallah A. Unadhani lugha namna hiyo itamfanya nini yule mtoto? Kwa kuwa umempenda pamoja na C yake, atahisi kwamba siku akija na A yale mapenzi yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hivyo utaona kwamba kauli katika mapenzi inajenga sana, na Mwenyezi Mungu kaizungumzia sana kauli, hatutaki kwenda huko. Alkalimatu tayyiba, maneno mazuri, qaulun ma'rufun. Qur'ani imezungumzia waqulu linnasi husna, Qur'ani imezungumzia kwa sababu vinajenga hivi. Kwa hivyo la kwanza ni hilo, mtoto anataka asikie hivyo. Anaweza kuwaambia wenzake, baba yangu kaniambia ananipenda, baba yangu kaniambia ananipenda. Anasikia raha kwa sababu ni sehemu katika maumbile. Tumewahi kuzungumza siku moja hapa kwamba yule mtoto hasa wa kike akikosa kuambiwa hivyo, kuhisi hivyo, kisha akatoka nje akampata msanii wa mapenzi, akijikwaa pole, akikohoa pole sana, anachukuliwa mara moja, anachukuliwa kwa sababu kile kikombe kile cha mapenzi ukijaza wewe nyumbani, amekwenda mtu mwingine kwa usanii wake akaonesha kwamba anampenda. Kwani mtu anapomtaka mwanamke kauli ya kwanza ni nini? Mwanaume anapomtaka mwanamke kauli ya kwanza ni nini?
Nakupenda sana, kwa sababu ni ufunguo wa kumiliki moyo wake. Sasa kwa nini usimwambie mkeo? Kwa nini usimwambie mwanao? Kisha baada ya pale kinachofuata ni upofu. Upofu na mtu kuwa kiziwi. Atamsikiliza yule anayempenda. Sasa na wewe mwanao, mkeo, ili wakusikilize, tumia lugha hiyo. Kwa hivyo hili ni la kwanza, na Mtume amelihimiza sana, si huyu bwana alioandika mwaka 95 habari hiyo. Kwa hivyo ni matamshi, kauli. La pili, kutumia muda wako kwa ajili ya yule unayempenda. Taban tutaona mwishoni kwamba suala linalohusu hizi lugha tano tutakazozieleza inategemea kwamba lugha gani inaathiri sana kwa mwenzako. Yaani kuna lugha inaweza kuathiri kwa mke huyu, lakini kwa mke mwingine haiathiri, kunahitajia lugha nyingine. Kwa hivyo utaona kwamba tukishazifahamu kuna haja ya kujua lugha ya mwenzako. Yaani ile lugha inamwathiri mtoto, ile lugha inaweza kumwathiri mke. Ndo anasema kwamba bwana mmoja, yeye maumbile yake ni mtu anapenda aje na ua nyumbani, aje na kizawadi fulani amekifunga, yani yeye wa sampuli hiyo. Kuna watu namna hiyo. Kuna mtu mwingine hata ukampeleka bustani gani wala haoni tofauti, yani hana testi ya kuona ua hili zuri, ua hili zuri, ua hili linavutia, hana testi hiyo. We mkusanyie maua yote, hiyo lugha haielewi. Sasa mume alikuwa sampuli hiyo, yeye ni mtu ambaye kila akija na kazawadi haka anafanya hiki kile. Kwa hivyo alipoingia siku moja nyumbani, mkewe anafanya kazi, anafanya usafi, na hasa wake wakishaolewa miezi ya kwanza ni wasafi sana majumbani, kila saa anafanya usafi. Jamaa amemleta ua. Mwanamke alipoliona akalitupa, akamwambia kaweke kwenye gari lako, mimi nafanya kazi hapa, badala unisaidie unaniletea maua. Kwa hivyo lugha yake ilikuwa ni kusaidiwa kwenye ile kazi, ndiyo mapenzi, sio kuletewa maua. Yeye haoni maana ya maua. Kwa hivyo kwanza ni kauli, lakini pili ni kutumia muda kwa ajili yake. Yaani ikiwa mnakutana na ukikutana uko bize, mkikutana umechoka unalala, hayawezi kustawi. Ikiwa huna muda na watoto, kutumia muda wako na watoto ni lugha ya mapenzi. Yaani ile kukaa tu kwamba wewe na wao tu, sio ondokeni hapa mimi nataka kuzungumza, ondokeni mimi nasikiliza habari. Wahisi kwamba kuna muda sasa wewe unautumia maalum kwa ajili yao. Ile ni lugha ya mapenzi. Katika moja ya nchi walifanya utafiti kwamba wazee wengi wanashikwa na maradhi ya kinafsi, depression, stress. Depression ni hali ya kukosa saada, happiness. Yaani wewe zile hormones za happiness kana kwamba zimekauka. Kwa hivyo kutibiwa ni kupewa dawa ambazo zinazalisha zile hormones. Yaani huna raha na maisha. Depression inaweza ikasababisha iktiabu, anasema Waarabu, mtu akaamua kujinyonga. Sasa wakagundua wazee wengi wanashikwa na maradhi haya, lakini watoto wanawafanyia kila kitu, wanawatibu, wanawavisha, wanawalisha, wanawaweka katika nyumba nzuri, wanawapigia simu, wanawajulia hali. Lakini pamoja na hayo wazee wanapatwa na depression. Hatimaye wakagundua kwamba tatizo kubwa si hayo mahitajio, ni kwamba watoto hawana time ya kukaa na wazee. Ile tu wakazungumza, hawana muda. Na ni mahitajio, yani ni lugha ya mapenzi.
Ndio mtaalamu mmoja akasema, hadithu auladakum fi sighari yuhadithunakum fil kibari, kaeni na watoto wenu mzungumze katika udogo wao, watatafuta muda ya kuketi na nyie katika utu uzima wenu. La, kama wewe huna muda na wao, basi na wao hawatakuwa na muda na wewe hata ukiwa mtu mzima. Atakuwa na muda pengine na watu wengine, biashara zake, mkewe na vitu vingine, jamaa, rafiki. Kwa hivyo njia muhimu ya kuhakikisha tumewekeza angalau kwa lugha ya kibepari, kuwekeza kwa watoto ili waweze kutupa return tukiwa watu wazima, ni kutenga muda kwa ajili yao, kukaa nao tu. Kama huwezi ukatoka nao. Ndugu zangu, ni ibada kwenda na watoto wako mahala wao wanacheza, wewe unangojea wacheze, unangojea wamalize kucheza. Hupotezi muda. Na pale unapoweza wewe kucheza nao, ndio tukasema jana kwamba ukimkuta mtu mzima baba kamweka mwanae mgongoni, anatembea kama farasi, mtoto yuko mgongoni, huyu si mwenda wazimu, huyu ana akili timamu zaidi kuliko wewe unayemshangaa. Kwa hiyo tumia muda kidogo wa kucheka, kucheza nao. Hili ni jambo la msingi sana katika kujenga mapenzi na hatimaye mahusiano mazuri na mtoto. Sasa ningeomba tukomee katika hii lugha ya pili ambayo hatujamaliza, tutaendelea katika darasa ijayo, tuone lugha ya pili, baadhi ya mifano, ya tatu, ya nne na hatimaye lugha ya tano, namna gani vinajenga mahusiano na hatimaye kumfanya mtoto awe na confidence, ajiamini, awe anazungumza anachokiamini mbele ya mzazi. Mzazi amfahamu mtoto, mtoto asiwe msanii mbele ya mzazi wake, kwa sababu mahusiano ni mazuri. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna swali lolote katika haya tuliojifunza leo hii, inaonyesha hakuna swali. Tumalize inshallah ziara salatu sala ala Muhammad wa ali Muhammad.